Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Mpenzi msikilizaji, karibu katika kipindi chetu. Kipindi cha leo kitaelezea kukosekana kwa mikakati imara katika maendeleo ya skuli. Karibu.
Asalamu alaikum Bifaida.
Wa alaikum salam. Karibu, karibu ukae.
Asante Bifaida. Sitaki kukaa leo, nimekuja na ushauri kidogo.
Naam.
Unajua ni muda mrefu umepita, kamati hatujakutana.
Kamati ipi? Si juzi tu kamati ya taaluma tumekaa tukapanga mikakati mizuri.
Hii kamati ya skuli. Hicho kikao cha taaluma ndicho kilichonikumbusha.
Mambo mengi, muda mrefu umepita, itabidi tupange wiki hii.
Ndiyo, tena tusizidi kuchelewa. Kuna mambo mengi tumeyapanga, wala hatujafika popote pale.
Aha, na ndio maana napata uzito hata kuitisha vikao, lakini itabidi tukutane.
Tena iwe wiki hii.
Mara hii itabidi tuwakumbushe wajumbe katika utekelezaji wa yale yote tuliyoyapanga.
Ndiyo, tusiende kimazoea tu. Tukimaliza kikao kila mmoja ananyanyuka, basi hakuna hata kinachoendelea.
Na sisi ndio tulisimamie hili. Na sisi ndio tulisimamie hili, maana sio ndio tulokopo hapa na shida zote zinatukumba sisi. Ndio tumekuwa kama maiti, shida za kaburi tunazijua sisi, sio wajuu.
Basi sawa, tutajulishana. Na wahi darasani, kengele imeshagongwa.
Nampigia simu sasa hivi, maana nikifanya kazi nyingine nitasahau. Asalamu alaikum ndugu mwenyekiti.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, za kazi?
Salama, za skuli huko?
Namshukuru Allah.
Naam, nimeona miskoli yako hapa nikasema Bifaida kuna kitu lazima nataka kuniambia.
Ndiyo kweli. Naona siku nyingi mwenyekiti hatukufanya kikao. Unasemaje tukafanya kikao?
Labda kwani kuna tatizo lolote mpaka tuitishe kikao muda huu?
Hakuna tatizo ndugu mwenyekiti, ni kikao cha kawaida tu, ni majukumu ya kazi.
Unajua kuna vitu vimezongana sasa hivi siku mbili tatu hizi. Kama nitawahi naweza kuja, lakini nyinyi mnaweza mkapanga na mkaendelea.
Ndugu mwenyekiti, uwepo wako wewe ni lazima, hivyo itakuwa haiwezekani. Kama hutowahi, tukusubiri mpaka utakaponafasika.
Basi labda tufanye, nitajitahidi, nitakuwepo nadhani.
Basi wajulishe na wajumbe wengine.
Sawa, tutafanya lini kikao chenyewe?
Kesho kutwa saa 10 jioni.
Sawa basi, nitawajulisha na wajumbe wengine ili nao waweze kuhudhuria katika hicho kikao.
Sawa, tutaonana.
Inshallah. Hey, kumbe muda umekwenda sana.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nilifikiri nishachelewa, kumbe ndio unafungua ukumbi.
Ndio, ushaufungua, wengine watafuata. Si unajua kawaida yetu tunashindwa kufuata wakati siku zote.
Asalamu alaikum, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi jamani, hamjambo? Hamjambo?
Hatujambo.
Habari za siku nyingi.
Salama.
Siku nyingi hatujaonana jamani.
Tunayasahau kweli kabisa. Hatujayapa kipaumbele.
Kweli majukumu mengi, lakini tunatakiwa tujipange ili tuweze kutekeleza.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haya, kikao na kianze. Kama mlikuwa mnatusubiri sisi, Tushafika.
Naam. Sasa kitaanza bila shaka. Ushafika wewe?
Kashindi na kitu huyo.
Naona tumefika, inatosha kwanza kikao. Wengine watatufuata njiani. Au mnasemaje ndugu wajumbe?
Ndio. Sasa.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kujadili mambo muhimu ya maendeleo ya skuli yetu.
Alhamdulillah.
Sawa sawa.
Lakini pia sina budi kukushukuruni nyote ambao mmeamua kuitikia wito huu. Najua mna kazi nyingi, lakini mmeamua kuziacha na kuamua kuitikia. Nadhani ni muda mrefu kidogo hatujakutana.
Kweli, kweli.
Kweli.
Kikao chetu cha leo tutakuwa tuna ajenda mbili kuu. Ya kwanza ni maendeleo ya skuli na ya pili ni nidhamu za wanafunzi ikiwemo utoro.
Samahani mwenyekiti, kabla ya kujadili ajenda za leo, tuzipitie kwanza ajenda zilizopita na tujue wapi tumefikia.
Kweli.
Sawa sawa.
Sawa, unajua huo ndio utaratibu ulivyo, lakini kutokana na muda ndio maana nikaamua tuanze tu kikao moja kwa moja.
Kwa utaratibu huu wakuja tukajadili ajenda kisha tukaondoka, siku zote tutakuwa hatuendelei. Mimi leo sikubaliani kabisa kujadili ajenda mpya mpaka tujue ajenda za kikao kilichopita, tuelezewe zimefanya kazi vipi.
Huyo tena anaanza ngonjera zake.
Sio ngonjera, bali ni ukweli. Kazi yetu maneno tu, kama jina lako, vitendo.
Sawa sawa, lakini
Bihashindwi.
Asante sana Bihashindwi, na tumekusikia. Katibu,
Naam.
hebu tukumbushe ajenda za kikao kilichopita.
Sawa mwenyekiti. Ndugu wajumbe, kikao kilichopita kilikuwa na ajenda tatu tu. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni maendeleo ya skuli. Ajenda ya pili ilikuwa ni nidhamu za wanafunzi.
Sawa sawa.
Na ajenda ya tatu ilikuwa ni ujenzi wa vyoo vya wanafunzi. Swala la maendeleo ya skuli, tulipanga kuongeza madarasa mawili ili kupunguza wingi wa wanafunzi madarasani na wanafunzi waweze kujifunza kwa ufanisi. Na swala la nidhamu za wanafunzi, hili tulitoa mapendekezo ya kuundwa kamati maalum itakayowasaidia walimu kuwafuatilia wanafunzi wasioingia madarasani na wale wote wasio na nidhamu. Na kwa upande wa vyoo, kama tunavyojua, vyoo katika skuli yetu ni vichache. Wingi wa wanafunzi kama mlivyouona, kwa hiyo vyoo havitoshelezi.
Sawa sawa.
Asante ndugu mwalimu mkuu, tumekusikia yote ambayo umetueleza, lakini katika haya ambayo tumeyazungumza bado sisi tunataka kujua tumefikia wapi. Umezungumza mipango mizuri ambayo tulizungumza kikao kilichopita, lakini bado kwenye maendeleo ya skuli, kwenye nidhamu za wanafunzi na ujenzi wa vyoo pia ni katika vitu ambavyo vinazuia wanafunzi sasa hivi kuja skuli bado. Sasa tumefikia wapi katika haya mazungumzo ambayo tumeyazungumza?
Kuhusu utekelezaji wa ajenda zilizopita, bado hatujapata mfadhili katika utekelezaji wake.
Na hili la nidhamu pia linataka mfadhili. Ah, tumezidi na sie hata hili.
Bihashindwi, hili tulipanga pamoja na wewe ulikuwepo siku tulopanga haya mambo yote.
Ndiyo, na ndiyo maana nataka sote tufikirie ili watoto wetu wawe na nidhamu. Hujui kama nidhamu ndo kila kitu, lakini pia waweze kusoma kwa ufanisi, sio kuja hapa tukanywa soda na biskuti kisha hao tukaondoka. Tukisha kuipa skuli kichogo tu mpaka tuitwe tena.
Asanteni wajumbe kwa umakini wenu. Mimi kwa uzoefu wangu naona tunakosa mikakati imara ya kufanya yale tuliyoyapanga. Sisi kawaida yetu tunapanga, lakini tunakosa kupanga mikakati katika utekelezaji wa kile tulichokipanga.
Halo. Ndio, samahani kidogo. Nipo kwenye kikao. Nitakupigia sasa hivi nitakupigia. Okay, asante sana.
Samahani mwalimu Timamu, sijakufahamu, naomba ufafanuzi kidogo.
Usijali mzee kujua, utanifahamu tu. Kwa mfano, tuliposema tutaongeza vyumba viwili vya madarasa, hatukupanga vipi hayo madarasa tutayajenga. Wapi vyanzo vya pesa tutavipata? Tutawahamasisha wazazi kuchangia au tutawatafuta wahisani au wafanya biashara na walio na uwezo kwenye shehia au namna nyingine yoyote.
Naam. Sasa nimekufahamu Mwalimu Timamu. Na ni kweli nakubaliana na wewe, na hata tumesikia baadhi ya wanafunzi kwamba hawaji sasa hivi skuli kwa sababu ya madarasa Wengine wanakimbia skuli kwa sababu ya vyoo, kwamba huduma si nzuri sana, haziwapendezi, wanakimbia skuli. Na wapo ambao hawaji kwa sababu haya masuala ya nidhamu. Nidhamu zimeshuka sana kwa wanafunzi baina yao kwa yeah.
Sawa, kweli kweli, ehe. Ngoja tu.
Na kwa kuongezea pia tunatakiwa tujipangie muda katika mipango yetu. Kwa mfano, miezi 3 tuwe tumeshaweka msingi wa madarasa na baada ya miezi 3 tunaanza kunyanyua.
Kweli kweli, sawa sawa,
Sawa sawa.
Mzee Kujua, nimeona mkono wako hapo. Naam, tueleze.
Asante sana mwenyekiti, ni kweli maneno ambayo ameyasema mzee Maneno hapa. Lazima basi tuwe na mikakati imara kutekeleza mipango yetu.
kweli.
Skuli ya kijiji jirani tu hapo, ndani ya mwaka mmoja wameweza kujenga vyumba vya madarasa na vyoo vya kisasa, na maji ndani ya skuli yao yanapatikana vya kutosha kabisa. Sasa kwa nini sisi tushindwe?
Asante sana bwana Kujua. Bi Hashindwi hapo.
Sahihi kama alivyosema mzee Kujua, hata msongamano wa wanafunzi madarasani umepungua. Basi tuwaige wenzetu wa kijiji jirani, sio kukaa tu kupiga domo.
Ndugu wajumbe, asanteni sana na tumesikia michango yenu. Nadhani tumeona mapungufu yetu. Sasa kilichobaki nadhani tuyafanye kazi mapungufu hayo ili kuyafikia mafanikio ambayo wenyewe huwa tunajiwekea, ili maendeleo ya watoto wetu tuyapate kama vile ambavyo tunatarajia.
Sisi ndio wazazi na sheha yupo hapa. Tuanze na sisi wazazi kuchangia ili tujenge madarasa. Na niwaombe wazee wenzangu kwamba jambo hili nilisimamie mimi katika kushajiisha wazazi ili tuone mafanikio yanapatikana kwa pamoja.
Sana.
Ndugu wajumbe, mnasemaje kuhusu mzee Kujua kulisimamia hilo?
Hatuna
Hatuna
Sawa.
pingamizi, anaweza.
pingamizi.
Asanteni, asanteni.
Na mimi naomba kwa kushirikiana walimu na wazazi nilisimamie suala la nidhamu za wanafunzi.
Ndio.
Ndio.
Unaweza, unaweza.
Unaweza Bi Hashindwi.
Mnasemaje ndugu wajumbe kuhusu hilo?
Zuri hilo.
Zuri, halina, liko sawa tu hilo.
Nzuri. Sawa sawa.
Limepita hilo.
Asante Bi Hashindwi, nimefurahi sana na najua sasa sisi tutakwenda mbele.
Asante sana mwalimu mkuu, na sina budi kushukuruni nyote ambao mmehudhuria kikao hiki kwa ajili ya kuja kujadili mambo muhimu kwa ajili ya maendeleo ya skuli yetu. Najua muda umekwenda sana. Mambo mengine tutakuja kujadili katika kikao kijacho ili tuone tumefikia wapi yale ambayo tumeyapanga. Lakini kabla ya kuondoka, nilikuwa naomba kuonana na mzee Kujua na Bi Hashindwi ili kuzungumza kwa dakika chache hivi. Asanteni sana.
Mpenzi msikilizaji, tumesikia kamati za skuli zinavyotakiwa kuwa na mikakati imara ili ziweze kutekeleza mipango yao na kuleta maendeleo ya skuli. Kwa leo tutaishia hapa. Hadi kipindi kijacho, kwaherini.
Kijana sibuka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate